So habari za asubuhi. Hii ni mara yangu ya kwanza kuja Tanzania na Mto wa Mbu.
It is her first time in Tanzania and particularly in Mto wa Mbu.
We are immensely proud of this achievement today that will have such a profound impact on the lives of young women and girls.
Tunajivunia sana mafanikio haya makubwa ambayo yatakuwa na mchango mkubwa kwa maisha ya vijana wa kike na wa kiume.
When we started working on the guidelines as part of our gender strategy, we had intended that the guidelines to be implemented in the 12 participating folk development colleges. But later, during the development with our implementing partners, the partners recognize an opportunity. And when you recognize an opportunity, you seize it. Because they saw the opportunity to broaden the scope to cover all 55 folk development colleges, as well as over 500 vocational education and training colleges, and 43 teachers' colleges across Tanzania, both public and private.
Tulipoanza kufanyia kazi mwongozo wa ulinzi na usalama kama sehemu ya mkakati wa jinsia wa ESP, tulikusudia mwongozo huu kutekelezwa katika vyuo 12 vya maendeleo ya wananchi, na wakati mchakato wa uandaaji wa mwongozo huu pamoja na washirika wetu waliona fursa ya kupanua wigo ili kufikia vyuo vyote 55 vya maendeleo ya wananchi, vyuo vya elimu na mafunzo ya fundi stadi zaidi ya 500 na vyuo vya ualimu 43 kote nchini vya umma na binafsi.
Now, this means that nearly 600 post-secondary institutions in Tanzania will have a tool to enhance the safety and protection of hundreds of thousands of young women and men against sexual and gender-based violence, thanks to these new guidelines.
Hivyo karibia vyuo 600 nchini Tanzania vitafaidika na uwepo wa chombo hiki kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama wa mamia kwa maelfu ya vijana wa kike na wa kiume dhidi ya ukatili, ikiwemo ukatili wa kingono na kijinsia.
At Colleges Institutes Canada, we take economic empowerment of women and adolescent girls very seriously. In fact, Sustainable Development Goal 5, which is all about gender equality, is a critical component of all our international work, and we are very proud of that.
Sisi kama vyuo vya ufundi vya Canada tunachukulia uwezeshaji wa kiuchumi wa wanawake na wasichana balehe kwa makini sana. Hakika lengo namba 5 la maendeleo endelevu ambalo ni usawa jinsia ni sehemu muhimu sana ya kazi zetu zote za kimataifa na tunajivunia sana hilo.
In fact, the Sustainable Development Goals, the SDGs, are our tool in everything that we do. The Sustainable Development Goals give us a global framework to ensure that our work contributes to positive change In this case, the guidelines will contribute very much to the SDG 5, gender equality, as well as SDG 4, quality education in Tanzania.
Malengo ya maendeleo endelevu ni zana zetu muhimu. Zinatupa mfumo wa kitaifa ili kuhakikisha kuwa kazi zetu zitachangia kuleta mabadiliko chanya. Hivyo, mwongozo huu utachangia kwa kiasi kikubwa lengo namba 5 ambalo ni usawa wa jinsia na lengo namba 4, elimu bora hapa nchini Tanzania.
Despite progress in empowering women, youth, and people with disabilities in education, many, many in Tanzania still face challenges to successfully complete post-secondary education and in achieving their highest potential, including abuse and violence in the community and at learning institutions.
Licha ya maendeleo yaliyofikiwa katika kuwawezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika kupata elimu, bado watu wengi nchini Tanzania wanakabiliwa na changamoto za kumaliza chuo na kufikia malengo yao. Baadhi ya changamoto hizi ni pamoja na unyanyasaji na ukatili katika jamii na katika taasisi za masomo.
Successfully implementing the guidelines at the national level will improve accessibility to education. It will improve student retention and completion rates. It will improve attitudes towards violence and discrimination. And it will improve knowledge of students, trainees, staff, and other stakeholders.
Mafanikio ya utekelezaji wa mwongozo huu katika ngazi ya taifa utaboresha upatikanaji wa elimu, kuongeza kiwango cha wahitimu, kubadili mitazamo kuhusu ukatili na ubaguzi, kuongeza maarifa kwa wanafunzi na washiriki, watumishi na wafanyikazi na wadau wengine.
I want to thank from the bottom of my heart the Ministry of Education, Science and Technology for collaborating on this important work and make sure that all post-secondary institutions will be able to benefit from those guidelines. We know the partnerships built through this project will leave a lasting impact in Tanzania and create promising pathways to education and employment for young Tanzanians.
Angependa kutoa shukrani zake za dhati kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa ushirikiano katika kufanikisha kazi hii muhimu. Tunatambua ya kuwa ushirikiano uliojengwa kupitia mradi huu utaishi na kuacha matokeo ya kudumu na kuimarisha njia bora za kutoa elimu na upatikanaji wa ajira kwa vijana wa Kitanzania.
Asanteni sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.